Niwashukuru wananchi wote mliowakilisha wananchi wenzenu kusemea changamoto za kata ya Bukwe. Mmesema vizuri, ninaamini inawezekana sio yote, lakini mmesema yale ambayo nadhani ni ya umuhimu kwa wananchi wa kata hii ya Bukwe. Ndugu zangu watu wa Bukwe, kwanza niwashukuru tena kwa wale ambao wanatambua mchango mkubwa na kazi iliyofanyika kwa miaka 3.5 kwenye kata yenu. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Yapo mambo yamefanyika na ndio yalikuwa mambo makubwa wakati tunaomba ridhaa, mlituomba hapa. Wakati nakuja kuomba kura hapa, watu wa Mika, changamoto ya kwanza, mimi nikiwa na diwani wenu hapa, mlikuwa mnazungumzia sekondari. Mlikuwa mnasema changamoto namna watoto wanavyosafiri umbali mrefu. Mtapataje sekondari mheshimiwa mbunge? Mkawa mnazungumzia stendi, nakumbuka vizuri sana hapa. Nilipoenda Nyasoro na wenyewe wakawa wanazungumzia sekondari. Nilipoenda Buganjo nakumbuka walikuwa wanazungumzia umeme pamoja na barabara. Kingine mlichoongezea hapa Mika ilikuwa ni maji. Mengine ni madogo madogo haya mlioyasema, ambayo kimsingi changamoto huwa haziishi. Baada ya wiki nikirudi mtasema zingine tofauti na mlizosema leo. Nikikaa wiki mbili nikiwapa tena kisemeo mtasema zingine tofauti za mlizosema wiki iliyopita. Kwa sababu tunaishi nazo na kila siku tunapotatua changamoto moja ndivyo zinavyoibuka changamoto zinazotokana au zinazotokana na ile kutatua ile changamoto ya awali iliyopita. Kwa changamoto huwa haziishi. Lakini nyinyi ni mashahidi namna tulivyohangaika kujenga ile sekondari. Ndio maana mimi huwa nasema pamoja na changamoto za mheshimiwa mbunge, kwa mheshimiwa diwani, lazima nimshukuru sana kwenye hizi. Aliyenishika mkono, aliyenikuwa ananisisitiza sana ujenzi wa sekondari ni huyu diwani wenu. Mimi huwa nasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Anayekosea mtajua nyinyi mnazungumza, lakini kwenye sekondari wakati nakuja pale kulikuwa kuna msingi peke yake. Mlikuwa mna msingi tu eneo lile. Nikawaambia mimi cha kwanza ninawapa milioni 2 pale muanze kujenga. Nikaleta milioni 2 mkaanza kufyatua tofali ili mjenge boma lile. Sikuishia hapo, nikakaa kidogo akanipigia simu, mheshimiwa, milioni 2 tumekwama, tumetengeneza na harambee hapa bado, unasemaje ili tushike mkono? Nikawapa mifuko 50 ya kwangu ili msogeze lile boma lenu, yale madarasa mawili yaweze kusogea mahali fulani. Tukayakamilisha yale maboma. Akaniambia, mheshimiwa mbunge, kuna harambee ya pili tumeandaa na wewe umeiomba hii harambee, unatuchangia nini? Nikatoa tena milioni 1,500,000 ya kwangu, nikamtuma mwakilishi akawapa ujenzi wa sekondari pale. Akaenda akakamilisha boma, akanipigia huyu diwani na viongozi wa serikali pamoja na viongozi wa chama. Mzee, tumekamilisha mabati hapa, tuna changamoto. Wewe mbunge unatushika kwa mkono kwa kiwango gani? Hawa wananchi tena, wananchi mmechangishana, mmefika mahali mnaomba tena msaada kwa mara ya 4. Nikaleta bati 60 pale, nikawapa za kwangu kutoka mfukoni, mkaanza kugonga yale madarasa. Yote ni michango ya mheshimiwa diwani. Mnyonge mnyonge mnyonge, lakini haki zake mpeni. Mika wewe. Leo tumekwenda mkakamilisha yale madarasa mawili na ofisi katikati. Sikuishia hapo, nikasema kwa kuwa tuliwaahidi watu wa Rorya maeneo yenye changamoto ya sekondari lazima wapate sekondari. Zikawa zimekuja fedha kwenda kujenga kwenye shule ambazo zina usajili. Nyinyi Mika pale hakukuwa na usajili. Nimehangaika na nyinyi, tumejenga madarasa lakini hamkuwa na usajili wa shule yenu. Nikamwambia diwani, nataka nicheze faulo moja, nimege fedha mahali kwa kushirikiana na mkurugenzi kwa wakati ule, tuwaletee fedha Mika hapo, mjenge madarasa mengine mapya mazuri ili hii shule ianzishwe. Mimi hii shule nina wivu nayo, hii shule nina alama nayo, nataka ianze kwa sababu ndio ahadi yangu kwa wananchi wa kata ya Bukwe. Nikatoka nikaanza kupambana shule ipate usajili na watoto waanze kwenda kwa kushirikiana na viongozi wenu, mkajitahidi kadri mnavyoweza, shule ikaanza. Leo Mama Samia kwa kushirikiana na mbunge amewapa tena pale fedha zaidi ya milioni 50, mnajenga madarasa mawili pale. Amewapa milioni 25, mnakamilisha madarasa ya upande wa pili, na shule sasa inaeleweka kama shule. Tayari kutukitaja shule ya sekondari Bukwe kwa maana ya Mika ni moja ya shule nzuri na ambayo mnajivunia na watoto wetu naamini wametoa. Haya yote yamefanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia. Changamoto ya kwanza hiyo tumeizika, ndiyo mlioniomba hapa kwenye eneo hili.